Na kwa sababu hiyo mimi nataka niwaambia kwamba sasa the biggest campaigner wa kutafutia.
Sasa tumekuja hapa, nataka upange mwanze kutafuta mahali naibu wa rais atakuja kula, na asilale hoteli ati.
Hey, yes guys, welcome back to our YouTube channel. Mambo yamechemka upande wa Busia County, Teso South constituency. Hiyo ni constituency ya Mary Emaase. Guys, nilikwambia Mary Emaase wakati ambapo aliamua kupitisha finance bill, alianza kutafutwa na Gen Z wa Busia, Teso South. Huyu Mary Emaase alikuwa anajificha kila siku na alihamia Nairobi. Hakuweza kurejea upande wa constituency yake kuzungumza na residents baada ya kupitisha finance bill. Unaona watu wangu, and this time round ameamua kuwelcome Professor Kithure Kindiki. Unajua guys, nilikwambia William Ruto anajaribu kutest Kindiki iwapo ataendelea iwapo ako na usemi hapa nchini Kenya. But ukweli wa mambo ni kwamba I want you just to witness yourself, uangalie jinsi ambavyo mambo yamechemka pale. Na nilikwambia guys, even Busia County watu walikuwa wanadharau kusema kwamba Busia County hawana Gen Zs wa kufight serikali. But I want you to prove that outside there, wakati ambapo Professor Kithure Kindiki alikuwa ametulia pale ndani, Farouk Kibet akimpatia instructions. Unaona guys, Farouk Kibet saizi amekuwa kama deputy president. Saa hii I want you to witness mambo yamechemka pale. Gen Zs walikuwa outside the church chanting Ruto must go, and wengine wanasema kwamba they want now to do what? They want to fight. They want to come back to the streets. Unaona watu wangu, ili kuandamana because wao wanamtambua Rigathi Gachagua ndio deputy president baada ya mahakama kuamua kwamba Philomena Mwilu hakuwa na uamuzi wa kuteua ile jopo ya kufanya kesi ya Rigathi Gachagua. Unaona watu wangu, so wao wanaamini ya kwamba Rigathi Gachagua ndo bado deputy president. Unaona watu wangu, and zile moments ambazo Farouk Kibet aliweza kusema kwamba Professor Kithure Kindiki anafaa kulala Busia County, ndo Gen Z walijama wakasema kwamba hatutaki, tunataka Rigathi Gachagua. Mambo yalichemuka pale, and I want you to listen and ensure umelike video ili kuonyesha kwamba una support hii channel na unaendelea kusupport fully. Kwa hivyo nasema thanks kwa hiyo like yako ambayo umeweza kulike sasa hivi. Nyinyi ni watu wa nguvu, asanteni. Mungu awasaidie kuanzia siku ya leo, siku ya Sunday, acha Mungu aweze kukuonekania. Kwa hivyo guys, huyu Mary Emaase nilikwambia ndo mbunge ambaye aliweza kupitisha finance bill. Yeye ndo alivote yes kwa finance bill, na wao ndo waliweza kusababisha hawa Gen Zs wakauawa wengi pale Nairobi because walienda kuandamana na wakaamua ku occupy the parliament because wao ndo walikuwa wanatafutwa zile wakati Gen Zs walikuwa wanaingia kwa parliament. Watu kama kina Kimani Ichung'wah, Mary Emaase hawa na wabunge ambao walikuwa wamepitiza hiyo finance bill. Unaona watu wangu? So now leo wameamua kuleta Professor Kithure Kindiki upande wa Busia County. Nataka uangalie jinsi ambavyo mambo yalichemka. First of all, sikiza jinsi ambavyo huyu Farouk Kibet alikuwa anapeana instructions na kisha alikuwa na attack Rigathi Gachagua. Na hao majamaa wameshindwa kazi. Kazi yao ni kupiga Rigathi Gachagua vita because ya hiyo chama tu DCP party. Because ile ni party ya kusikiza wananchi. Sikiza.
Ni siku yetu ya furaha kufika hapa Teso, kwa sababu lazima tumuondoe shetani ambaye amekiti katika makanisa letu. Watu ya Teso, mko na furaha kuona naibu wa rais hapa. Mimi nataka tuchangamushe kumuondoa shetani Teso. Shetani atashinda ama atatushinda sisi? Si atashindwa? Lazima tusimama hapa na lazima tuzungumze. Lazima tuambie Wakristo njia mwafaka ya kwenda mbinguni ni kupitia hawa Wakristo wakubwa wetu wako hapa. Na kwa sababu askofu amehubiri vizuri hapa, sisi hatutataja mambo ya Biblia, maana tunajua mahali tunaelekea. Mambo tu ni mawili ambaye nitasema, naibu wa rais. Wewe umeona shida moja kati ya shida ambazo ziko hapa, mbunge amesema.
Hii msongamano ya magari kutoka hapa Bungoma kuja Malaba, naibu wa rais, I don't think hata tukitengeneza barabara itaisha leo. Chukua vijana ya Teso ambayo wako hapa, ambayo wamesoma, wapewe kazi, wakilie hizi maneno, wakilie hii maneno ya barabara once and for all. Hiyo itawezekana ama haiwezekani? Hakuna haja kutoa Wateso kutoka hapa waende Nairobi kutafuta kazi. Kazi imepatikana ya kukilia hizi malori. Hiyo sawa si sawa? Na hiyo naibu wa rais amesikia. Tunaweka vijana katika clearing forwarding so that hii maneno ya malori ikifika wamelipa ushuru inapita through. Wacha hii msongamano ifike kwa marafiki zetu kule Uganda. Na Uganda nafikiri hakuna msongamano, ni Kenya tu. Kwani Kenya ililaniwa kuwa tu na msongamano? Ndio tumwambie sisi zote, tumwambie naibu wa rais atusaidie. Ama sio? Ama nyinyi Wateso mnasema namna gani? Ndio biashara ienuke katika Teso land. Wateso ni watu wazuri. Naibu wa rais, ukifika Teso ujue lazima utakuja kuwa president siku moja katika dunia hii. Na Wateso wanakufurahia kwa sababu wewe sio mkabila. Si nyinyi mnamjua mkabila yuko wapi? Ule ulichukua kiti yako naibu wa rais hakukanyaka Teso, aliwahi kufika hapa? Huyo mtu atakuwa rais ya Kenya? Shetani afanye namna gani? Ati sasa ameenda kutangaza Kenya kwamba kutatokea vita baada ya uchaguzi 2027. Huyo ni mtu ashindwe asishindwe. Kama huyu Kaunya ameungana na William Ruto na Kindiki, atatushinda yeye? Wapi nyimbo safi ya Wateso hapa niimbe? Iko? Weka hiyo niimbe ndio Wateso wajue nimechamuka hapa Teso. Na leo lazima tuchangie Wateso sawa sawa. Wapi nyimbo mzuri? Yes. Hatuwezi kuja Teso na kukaa namna hii. Lazima tuwe, ama nyinyi hamtaki kutukaribisha. Tuko pamoja na Wateso. Tuendelee na Wateso. Shetani ashindwe. Mkabila ashindwe. Ameanzisha chama ya kudivide community. Hiyo chama tunasema ishindwe. Weka hiyo tucheze kidogo.
Unaona watu wangu, so Farouk Kibet alikatiziwa kuongea kutumia ule wimbo. Unaona watu wangu, waliweka ule wimbo because walikuwa wanataka kumsilence asiendelee kuzungumza stories za Rigathi Gachagua. Because huyu jamaa unaona, don't forget alituambia kwamba wao wanamwabudu nani? Shetani. Unaona watu wangu, and anatuambia kwamba shetani ashindwe. So wanamkemea Mungu wao. Unaona watu wangu, and wakati ambapo Mary Emaase alienda kuzungumza, chances zilikuwa pale wakati ambapo alikuwa anazungumza. Sikiza.
Kenya hii. Ukweli si ukweli? Ati leo hii rais anatafuta pesa kukuja pia sisi tujengewe hii barabara itoke Nairobi na Nakuru kuje mpaka hapa Busia. Hii masongamano ya magari kwa hii barabara na maajali watu wetu wanakufa ikwishe. Ati kuna mtu anakimbia kotini kuweka kesi ya kupinga hiyo pesa ikuje. Si ashindwe? Mnasema ashindwe? Mnasema rais aendelee kutafuta pesa na kuendelea kufanya maendeleo? Si barabara okode ko dukoi. Abongi tunga luche de ko tachata deni no kapata chato na pele magete ni barabara luka makesmere. That is what we are saying. Kila sehemu ya hii Kenya ipate nini? Maendeleo. Ndio kwa sababu saa hizi kutoka Teso South, Amukura Eastward, reli inapita ikikuja hapa Malaba ikiingia North. Sio ni maendeleo? Sisi pia tunapata tu SGR hapa 4 hours tuko Nairobi. Sio maendeleo iendelee? Na hii ya barabara yetu ipanuliwe. Nikimaliza, Your Excellency, pia mimi nataka nishukuru rais. Hata ile wakati alifanya mabadiliko katika cabinet, alishikilia sisi wamama. Na saa hii hapa tuko na CS wa environment, CS Deborah. We thank him. Na ameanzia kazi hapa.
Ameleta miti hapa Teso North, next month analeta miti Teso South. Sisi tutaendelea kushikilia rais na kufanya kazi na ministers wake, tujenge Kenya yetu. Ya mwisho kabisa, watu wa Teso North hai ikatotoja soni wazee muko, mimi nataka leo tusidanganyane, tuachie naibu wa rais message ya ukweli ya kupelekea rais. Tupeana message ya ukweli. Unajua sisi ni jamii moja, ni boundary tu ya administration at Teso North na Teso South, lakini mara nyingi mara nyinyi mko ODM South wamenichagua kwa UDA, lakini tunashukuru broad based. Kwa sasa sisi sote si tuko kwa serikali. Si mmeona mimi sasa na Oku Kaunya, sisi sasa ni rafiki kabisa, tuko wote nda. Si ni ukweli? Mnaunga mkono tuendelee kufanya kazi namna hiyo? Mumekubali kuunga serikali ya broad based. Leo hii tutaenda pamoja kwa basi moja. Hebu nione kwa mikono wale wamesema tunakubaliana mambo ya broad based. Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi gari letu ndio hii. Tutasimama na wewe, tutasimama na rais. Hii mambo ingine tunaona mara iko vyama inabuniwa, ingine inaitwa sijui District Commissioners Party, sijui inaitwa sijui nini, atisikiza wananchi. Sisi nyinyi mnakubali kusikiza mambo ya shares? Watu wa Teso North mtakubali kusikiza mambo ya shares? Ati kama una shares hapo huna lako. Mtakubali kusikiza mambo ya ukabila? Sisi hatuko hapo, Mheshimiwa Naibu wa Rais. Tutakuunga mkono, tuchape siasa ya maendeleo, tuunge William Samoei Ruto, tujenge si tukue ndani, tukalie sitting room. Wengine wakikuja tunawatafutia mahali ya kukaa huko kwa kona, lakini sisi tutangulie tukalie ndani. Asanteni sana, na nikimaliza kabisa, Mheshimiwa Naibu wa Rais, hiyo barabara yetu ile ukuu amesema tuunganishe district headquarters ya sub county karibu 5 kutoka hapa north ingie Teso Central sub county, inaguza Teso South sub county, tunaenda mpaka Nambale, tunaenda mpaka Butula. Hiyo barabara tumeomba rais amekubali, anatuwekea lami. Utusaidie naibu wa rais kusukuma. Na itakuishia hapo. Hiyo lami ikiingia, lazima sasa tuunganishe hii lami ya Amukura hii na ile lami ya Busia Malaba, na hiyo ni Amukura Machakos. Tukipata hiyo tunashukuru, na utakuwa umetusaidia, kasi yetu itakuwa rahisi zaidi katika hii kaunti. Asante sana na Mungu awabariki.
Mary Emaase anatosha atoshi. Yeye ameongea vizuri maendeleo ya Teso kwa ujumla. Yeye pia kama mama wetu.
Wananchi viva! Mimi kama Mkenya kwa siku ya leo nasimama hapa nikisema aje, it is us versus them. Nao ni the political class wameamua kugeuzia wananchi, wametunyanyasa for the longest time. Na ukiangalia 63 years down the line kutoka fight ya Mau Mau, hatuna uhuru, not yet uhuru. Sisi tumechoka, tumechoka na kukandamizwa, na tunasema hii ni wakati ya kukomboa nchi yetu, kwa sababu sisi ndio wenye nchi na kuna nguvu wananchi wakikuja pamoja tuweze kufanya siasa zenye haki, zenye utu, zenye upendo. Na tunaambia aje wa Kenya na tunaambia Gen Z wote, chukua kura tuweze kupambana na hao wenye wanaweza wanatuibia kila wakati. Sisi hatuna hata mazingira mazuri, hatuna chakula, hatuna mashule, hatuna healthcare. Na sasa wanasema aje, hata hakuna pesa za exams. Yaani Kenya tunapoteza 2 billion. Imagine a whole president. Ile regime ilipita ya Uhuru Kenyatta walisema aje tunapoteza 2 billion every day, si ndio? 2 billion every day inaweza saidia wananchi wangapi?
Na wananchi wengi. So sisi tunataka government ambayo ni accountable, ambayo ni competent, si kutupatia ati watu kwa sababu ni ethnicity question. Tunataka competence, na sisi kama Gen Z tuko ready kuchukua power kwa sababu tunataka Kenya ambayo iko imara, iko na umoja, iko na justice, iko na dignity na nguvu iko na sisi kama Wakenya. Viva Wakenya, viva! Viva! More power to the people, more power. More power. People power. Higher power. Our power. People power. Musitishwe na tusiogope. Hata kama wanatuua, tunakufa kila siku kwa sababu hatuna chakula. Unaona? Na tusiogope. They cannot kill the idea of liberation. Sisi hatuna wakati na hatuna nguvu ya kuogopa kwa sababu wameshatuua. 63, 62 years, 63 years down the line. Up to date tunapigania question ya land, food and freedom. Hatuna chakula, hatuna mashamba, hatuna uhuru kama Wakenya. Tukiongea sisi kama Wakenya mnatutishia. Nchi ni yetu kama Wakenya. Hakuna SK, hakuna.
Naibu wa Rais ifike tumsikize kwa makini. Mimi niko nasema, Mheshimiwa Naibu wa Rais, panga urudi hapa Teso, lakini hautarudi Nairobi. Utalala hapa, Wateso wakuzungumzie wote. Na hiyo Mary Emaase tumekuja hapa, nataka upange mwanze kutafuta mahali naibu wa rais atakuja kulala, na asilale hoteli ati Bungoma, asilale hoteli Eldoret, asirudi ikulu yake Nairobi, alale kwa Wateso. Nyinyi Wateso mnasema namna gani? Mimi nataka asikie kwa sababu hatutaki. Najua huyu naibu wa rais anawapenda Wateso, lakini tunataka tusawazishe kulala na tuzungumze, tupange maneno ya Teso. Na mimi sitaki tuseme mambo mengi. Teso na hapo Eldoret ni kitu moja, si ndio? Kaunya ameingia, tupange vizuri ndio tulenge hapo 2027 hapo mbele. Tunataka miaka zingine, Mungu akipenda, after Kindiki hapa Mutesa anaweza kuwa rais na anaweza kupata wafuasi wengi sana. Ni sawa, si sawa? Ni brothers wetu ndio wanatuchungia mipaka ulimwengu wa huku chini, na pia wao ndio wanalipa ushuru sawa na wale wa Mombasa. Hii barabara inahitajika kama juzi, sio leo ama kesho. Na kama contractor atapatikana, Your Excellency, the best thing to do, mkawe contractors into many section. Wengine waanzie Teso wakienda, si lazima wamalizie Teso, si hata wengine naye wamalizie huko katikati huko. Ama nyinyi mnasema namna gani? Si ati waanzie huko ikikuja, kwa nini msiseme ianzie Teso ikienda huko juu? Si naibu wa rais amesikia? Contractor ule amepata contract awekwe hapa Teso, mwingine awekwe katikati Eldoret hapo, mwingine awekwe huko Limuru, kwa sababu wale at least wamepata barabara hata ya korofa. Sisi hapa Teso barabara ni ya kwenye ng'ombe iko, punda iko, gari iko, boda boda iko. Sasa tukijengewa ipanuliwe iko makosa. Na hapa naibu wa rais, hii tafutia hao watu maneno ya kura, barabara ndogo ndogo za vumbi hapa Malaba town iwe sawasawa, ndio iwe town yetu. Ukiingia Uganda, wasiwe wakifikiria sisi tunaishingi namna hiyo. At least waseme hao watu wanaishi vizuri sana. Hiyo ni sawa, si sawa? Nyinyi mnasema mimi nikienda Eldoret nirudi hapa ama nikae huko kabisa? Wangapi wamependa mimi nirudi hapa Teso? Na hapa mimi nitarudi mpaka Yesu pia atuchukulia hapa hapa Teso, si ndio? Wacha niite Kaunya, acha aite nyimbo, na mimi naomba saa ile naibu wa rais anasimama, sisi zote tumshangilie. Hebu nifanye warm up nikisema naibu wa rais, nyinyi mnasema karibu Teso. Naibu wa rais, naibu wa rais. Na yule shetani lazima tukemee Teso. Akifika hapa Teso mnamkaribishe. Mtamkaribishe?
Mnakaribisha Kindiki peke yake? Sababu hii ni Mkenya. Bas, so Kaunya kuja leta hii chorus ni sawa hii. Simameni hao watu muimbe kabisa.